KEVOO! JOKER!
Oi!
Nakuaje kaka?
Eh, kama kaa.
Ah, njoo mara moja baba, maana nao ukijifungia ndani kaa fungo.
Ah, mla wangu. Soja mausafi.
Mama toka na furaha ulikuwa nini hivi?
Usafi leo.
Ah.
Eh, mvua zilizonyesha siku mbili tatu hizi. Leo leo usafi leo.
Inakuwaje? Ah, kwa usafi nini unajimbia imbia?
Eh? Usafi leo.
Ah!
Basi unajua njia huko imejaa maji.
Ndio.
Leo mvua hamna, jua limepiga. Leo usafi tu ndani.
Ndio. Ah ah.
Eh, tunatoa maji.
Sasa njoo tuzungumze kidogo.
Ah? Vipi usharibu nini betting huko umempiga mtu?
Hamna, hamna.
Ah, mtate kwenye mikeka yako hiyo.
Hamna.
Mm.
Hamna. Namba wewe unafikiri kwenye kubeti tangu unapata hela? Saka Bayern ana suluhu unafikiri wewe unapataje hela?
We mtata bwana, nakujua ukawaje kuanzisha mara ngapi?
Man City, Man City kasuluhu na Madrid kasuluhu 3-3. Hela unaipatia wapi?
Eh.
Huwezi ukatoboa. Habari imekuwa ngumu sana. Sasa hivi labda ukitaka kubeti sasa hivi, wanataka ubeti labda Mkude atakiwasha. Kama option hiyo ipo ndo unaweza ukabeti hiyo Mkude anakiwasha basi.
Eh. Ora bwana.
Onana atachoma.
Onana kuchoma kawaida kuna muda.
Inonga atachoma. Yaani unajua kuna option ambazo sasa hivi zikiwepo unaona kabisa mtu anapiga maisha. Benchika atavua kofia. Unajua zile.
Alivua ile
Umeona sasa hivi sasa ina maana pale kama umebeti pale.
tayari.
Maana yule mpaka ukiona anavua kofia shughuli ilikuwa pevu.
Tayari. Na kikosi kimeisha nje bwana.
Ah, hatari. Ah, mambo ya mpira mpira.
Niambie ndugu yangu.
Ah, fresh kuja tu tupige pige story za kawaida hapa tuzungumze zungumze.
Sasa stories tuingie ndani hapo.
Ah, ndani basi na ndani mimi mkaaji. Ah, mbona nafikiri na ukaaji huo? Sina ukaaji kabisa. Nimekuja tu mara moja hapa tuzungumze, tupige pige story hapa, tujadiliane vitu. Unajua sisi vijana.
Mm.
Najua sisi vijana. Na sisi kama vijana ndo tunatakiwa tukae tuzungumze vitu ambavyo vitaleta mantiki kwenye jamii.
Mm, vijana. Ah, kabisa.
Unajua? Na vijana wakikusanya kapo wawili, ujue hao ni watetezi wa taifa.
Mm.
Usione umemwona Fidel Castro. Fidel Castro yeye kama yeye ameamua kuokoa taifa lote la Cuba.
Mm.
Yeye mmoja ameamua kuiokoa Cuba.
Peke yake.
Sijui unanielewa. Adolf Hitler yeye kama yeye ameamua kuleta vita ya dunia. Yaani ni kijana akiamua lolote linatokea.
Mmoja.
Yaani akiamua kuteketeza, inateketea. Akiamua kufanikisha, inafanikisha.
Wewe unataka umepigana kweli. Kuna maamuzi unataka uyafanye.
Hii siku hizi kupigana haina maana. Wewe watu wanaumwa siku hizi.
Ah. Wewe nakujua bwana.
Serious nakwambia kupigana haina maana. Yaani wewe kama unajikuta bondia, unaweza kupigana michezo yote sasa hivi ipo. Taka mieleka nenda.
Umenikumbusha. Yule bondia gani hivi alipigwa hapo akasema akacheza faulo akapigwa kichwa cha hapa.
Hayo alo vimba vimba ikavimba huko kavimba huko kavimba huko kavimba huko kavimba sura nzima Habibu Pengo.
Eh. Habibu Pengo.
Habibu Pengo kapigana na Ramadhani Shauri. Wote unajua wale watoto wa Mabibo.
Ah, kuna nini?
Wote mmoja anakaa banda, mwingine anakaa huku pupubao huku TikTok kwa nyuma hapo.
Kampiga mwenzie.
Kachezea mizinga anasema kapiga. Unajua hapa si waligongana hapa kasema. Na Habibu kila akipigana yule si nani nyama za umu zishatokeza zile.
Eh. Eh.
Kwa kila akipigana umu anapata cutting.
Zishatokeza.
Kwa hiyo ukimgusa sana hapa cutting inafumuka hiyo.
Ana.
Si unanielewa? Ila sasa humu kwenye mdomo humu puani ndio kasema kapigwa kichwa.
Mm.
Sasa kile kichwa kitakuwa kichwa bate bate. Unajua kichwa bate bate unapiga ile kichwa. Kichwa fani mvurugo, unapigwa pandia hapo unazungushwa uso mzima.
Unazungusha kirudi hivi umevimba kila sehemu.
Uso mzima wote unakuwa.
Ah, kuda nini. Basi acha ndugu yangu, wewe kama umechokozwa huko umechokozana, wewe acha usipigane bwana.
Ah, mimi sio mambo ya ngumi ngumi, sio mambo ya ngumi.
Mimi sipendi kweli ndugu yangu mtu anapigana.
Yaani mimi mpaka nimekutana na wewe hapa tunajadiliana vitu vya kiafya afya tu basi. Ndio hivyo vitu vya kiafya afya.
Mm?
Unafikiri basi yani ni mazungumzo labda makubwa marefu?
Mm.
Sio.
Vitu vya kiafya afya.
Sio kabisa, sio.
Ah, tatizo nini sasa hapo? Una malaria nini?
Hauna, yani umesikia sio masuala ya matatizo. Sio, ujue mtu anaweza akawa anatembea hivi.
Mm.
Lakini unamwona kabisa huyu hayuko sawa.
Eh, inategemea.
Sio unanielewa eh? Ehe. Yangu na vitu vingine vinakuwa havielewekagi hivi.
Ah, unajua wanadamu tena tupo kama magari.
Hivi mtoto atakiwa afanyiwe suna mwisho umri gani suna?
Mm. Mm. Ah, suna ile kukata ile.
Tailiwa yani.
Ah, ile pale ile. Ile kuna wengine ambako nimesikia yani ikizidi sana ni miaka 10 nadhani.
Hapo ndo umechelewa.
Yani hapo umechelewa sana miaka 10 kwa sababu sikuna miaka ile ya kubalee pale kwenye Na tatu, 14 kwenda mpaka 18.
Ndio.
Kwa lazima utolewe pale. Miaka 10 umechelewa ndo unatolewa. Ukivuka hapo na maana wewe ni mtu mzima tena huko.
Kwani hiyo mtu mzima anakuwa mbaya hiyo? Tu kwa mtu mzima.
Sasa kwa mtu mzima si misuli na kwa ishakomaa. Misuli inakuwa nakomaa. Sasa maumivu utakayopata pale ukubwani ni tofauti na utotoni, na ukinaniliu utotoni ndo la.
Utotoni.
Sasa wewe mpaka unakuwa mkubwa rafiki yangu hujafanya hicho kitu, au wanawake wenyewe unatembea nao eh?
Ndio. Nani? Nani? Nani?
Asi ndo tunazungumza?
Ah, yaani unavyoongea ni kama una direct unanyoshea mimi wakati vitu vya ukaa kuzungumza tu mnajadiliana hivyo.
Hamna, hamna.
Lakini kumbe hiyo ina include tu maumivu tu.
Hamna.
Yaani sio kusema labda ina shida sana, ni maumivu tu.
Hapo ni maumivu na mshangao kwa sisi watu wazima wenzio, kwa sababu haiwezekani wewe kutoka umri wa sifuri mpaka unatolewa unakuwa mpaka mtu mzima hujakata.
Unakuwa mtu mzima, hiyo nayo inachanganya eti hiyo hapo ndo mtu hapo ndo mtu unabaki unamshangaa kweli rafiki yangu.
Sisi tunaita magovinda yale. Kwa hiyo ni ukubwani nadhani ni maumivu na mshangao na kuchekwa, aibu.
Mshangao. Sisi tucheke, sio kucheka. Mbona unasema sio mimi? Yaani umesikia? Mimi hapa tunazungumza sisi. Ndio maana sikutaka tuongee ndani.
Tunazungumza. Naam.
Tuzungumze nje, tujadili vitu vya kitaifa. Sasa wewe ukiwa unaongea afu kama unanyoshea mimi kidole hapo ndo unakuona zingua, unafeli.
Yaani si ndo tunazungumzia hilo swala ulivyoniuliza ndo nimekupa majibu.
Kwamba hapo kwenye ukubwa changamoto yake itakuwa ni maumivu makali na mshangao kwa sisi kumshangaa muhusika kwamba mtu mzima.
Mshangao Linakutaliwaje ukubwani? Mtoto wapi?
Ah, kumbe na inaweza kachukua muda gani?
Kwa mtu mzima nadhani sijajua itachukua muda gani.
Kwa sababu watoto sometime wiki akiwa na damu mbaya ndo wanasema mpaka siku 14 kama wiki 2.
Lakini
Kuna wengine siku 3, kuna mtu mwingine siku hiyo hiyo kama yuko vizuri.
wengine siku 3 tu anacheza. Lakini kama hivi kwa mtu mzima kama wewe hivi, unaweza ukachukua round mzee, kama sio siku 60, siku 60 si ndio na kwa miezi miwili. Si ndio? 30 30 siku 60. Wewe unaweza ukawa na mshahara wa mtu. Yaani wewe unaweza ukapona kwa
Au mtu mkubwa, mfano kama wewe ndio inaweza kawa labda mwezi. Lakini inavyosemekana mtu kama yuko vizuri hivi, labda afya yake yuko vizuri, hana magonjwa magonjwa.
yaani Nanga, hebu twende mbele turudi nyuma. Hapo kwa jinsi ulivyoongea sasa naona kuna kitu kinanijia. Utakuwa wewe. Kwa sababu gani ujue? Nanga sijawahi hata siku moja nikatoka na wewe.
Sio mimi, sio mimi.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Sio mimi.
Sawa ndio sio wewe.
Wewe basi unapenda kukisia kisia wewe, yani wewe mtu wa makisio kweli.
Lakini si, yani hamna hata siku moja tulo. Nisikilize sasa, ndio sio kweli nakusingizia, sawa. Tuliotoka nikasema mimi nakojoa hapa. Na wewe ukaja ukakojoa. Hivyo wewe ubanagi na mkojo?
Ii, jamani. Sasa wote tuko sehemu moja sasa, afu mpumbavu kweli rafiki yangu.
Yaani kuna aibu wanaume lazima utakuwa unaona aibu, yani kuna kitu wewe utakuwa nacho.
Sasa mi aibu ya nini? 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 Mi aibu ya nini?
Unajua hata baa.
Aibu ya nini? Afu unapenda kujisahau kweli wewe.
Unajua hata baa ukojoagi na mimi lazima uingie kwenye kile chumba cha kujifungia hivi.
Sikiza Kevo. Basi. Mimi mwenzio nilichokuja kukwambia hapa kwamba hapa mimi naweza nikasafiri nikaingia shamba, inawezekana miezi miwili mitatu tusionane. Nataka nifuatilie issue ya mkaa.
Basi sawa. Sawa.
Mimi naingia shamba.
Sawa, haina noma.
Basi hapo tutaonana.
Subiri kwanza. Naomba labda nikuambie kitu kimoja.
Labda ni
Unaenda shamba kukata, si ndio?
nini?
Mimi bwana nikutakie kila la heri.
Sio hivyo.
Na kitu kingine, subiri kwanza, subiri kwanza.
Mimi nataka niende shamba tu kutembea. Huyu anapenda kufikiria vitu vya kijinga.
Shamba, ujue shamba, nisikilize kwanza, ona. Ujue shamba wanakata kisayansi. Yaani ile pap, afu unaondoka. Sasa hii itakusaidia kama bandage ya kubandika kwenye kidonda.
Yaani akili zako wewe.
Shika.
Mimi mwenzio sio hivyo. Alafu mimi siendi kwa ajili hiyo.
Take care nani?
Mimi nasafiri tu hapo, tuweza kwenda kulima. Ni wanapenda kukisia kisia vitu.
Take care. Haya noma.
Na siwezi haya.